Hivi kwa nini asitokee mtu atakayefikiri mema kwa niaba ya mwingine, kwa niaba ya mtu yule asiyejielewa, asiyejitambua, wewe ukamfanya ajielewe na ajitambue? Wengi wetu sisi hatukujielewa na wala hatukujitambua. Tulijua tutakuwa hivi hivi mpaka kufa kwetu. Tulikuwa ni watu wa kuchoka sana, tulikuwa ni watu wagonjwa sana. Tulijua tutakuwa hivi hivi mpaka kufa kwetu. Hatukujua hata siku moja kwamba inawezekana mimi nikatoka kwenye maisha magumu kiwango kile mabaya, nikaweza kupata tu akili inayoweza kunifanya nikafanya kazi. Sasa nasema kwa nini asitokee mtu ambaye atafikiri kwa niaba ya mwingine? Mungu ametusaidia sana na Mungu amefikiria kwa niaba yetu. Sisi hatukufikiri kuwa na afya kwa wazima, lakini Mungu ndiye kafikiri kwa niaba yetu kwamba hawa watu nifanyaje ili wawe wazima. Pia hata wewe waweza kufikiri kama Mungu anavyofikiri. Pia hata mimi nilifikiriwa sana na kiongozi wangu, nilifikiriwa sana. Na kuna wakati mchungaji Mbarikiwa aliniambia kwamba hivi wewe nikifa mimi utaishije? Kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye nawaza habari za kuomba tu, kuomba, sifanyi kazi za mikono. Kanasema hivi wewe mimi nikiondoka kwenye maisha haya utaishije? Jitahidi basi, kama ni kujichochea sana kwa Mungu, jichochee sana, kwa sababu Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki alale njaa ama apate shida. Lakini baadaye bado akaendelea kuongea elimu ambayo itaweza kunikwamua ili hata asipokuwepo niweze kuishi vizuri. Naongea kwamba kwa nini asiwepo mtu mwingine atakayewaza kwa niaba ya mtu mwingine? Asiwaze mema, asiwaze kumkwamua mtu mwingine. Sisi tuliwaziwa mema, au mimi niliwaziwa mema sana mpaka nikafikia hatua ya kujua hata kulima bustani, hata kulima mboga mboga tu, kwa sababu sio lazima ukawa na magorofa, sio lazima ukawa sijui na majumba ndo tujue kabisa kwamba wewe umekuamka. Hapana. Cha kwanza upate kula na kunywa tu. Anasema katika Mhubiri 3 sura ya kumi na sura Mhubiri sura ya 3 mstari wa 12, anasema mwanadamu hapati jema, hapiti jema kupita kula na kunywa na kutenda mema alimadamu anaishi. Hapiti hilo. Jenga ghorofa, jenga hichi, bado ni mtu unayepita. Jenga sijui majumba ya namna gani, bado ni mtu unayepita. Jenga sijui kikoje, bado ni mtu unayepita. Jenga bustani hewani, bado ni mtu unayepita. Zawadi yako ya pekee ni kufikiri mtu mwingine aishi kwa wepesi. Hiyo ndio thawabu yako. Lakini ukiacha magorofa na majumba, watabaki watoto wanagombana, watabaki ndugu wanagombana, watabaki ndugu wananyanyasa mwanamke, watanyang'anya hizo mali zote, ama atabaki mme huyo naye ataoa na mwanamke huyo hatajua taabu kwamba umetoka wapi, yeye atajua matumizi tu ya hizo fedha. Nasema aweko mtu atakayeweza kufikiri kwa niaba ya mwingine, kwamba namna gani naweza nikamshika mkono huyu, ama namna gani naweza nikamkwamua huyu akaweza kutoka kwenye hali mbaya aliyokuwepo, ama hali ya kuchoka. Unajua hatumuombei mtu tu maombi kwamba Bwana akubariki sana, Bwana akuongezee, Bwana akuongezee sana, kama ni utajiri upate maradufu, upate kibali, upate nini. Kibali na fedha vinapatikana kwa kanuni. Kama ni fedha zinapatikana kwa kufanya kazi, kama ni kibali kinapatikana kwa kufanya wema ama mema. Mungu alimwambia Kaini kwamba je, ukitenda mema huwezi kupata kibali? Mpaka uue ndugu yako, ukitenda wema huwezi kupata kibali. Mtu wa Mungu nasema ukitenda wema huwezi kupata kibali mpaka umkanyagie mtu aliye chini. Mpaka umkanyage mtu aliye chini. Unajua nimekuwa changamoto saizi. Mtu yeyote anayeinuka kibiashara ni kidogo tu, ainuke taka kabiashara kidogo tu, ameshafika mtendaji, mara ameshafika mwenyekiti, mara ameshafika huyu, mara ameshafika huyu. Kwamba mimi nina sheria wewe nitakufunga. Akiinuka kidogo, mimi nina sheria nitakufunga. Unanijua mimi nani, nitakufunga. Akija huyu mimi nitakufunga. Kwa hiyo mtu wa chini mpaka kuja kuinuka kuonekana ni kazi kubwa kweli kweli, kwa sababu ya system zilivyowekwa. Kiujumla ilitakiwa kama ni ni kufanya kazi ili kutoa mapato ama kutoa tozo. Ilitakiwa kufanya kazi na unaangalia mazingira ya mtu aliye chini anayefanya kazi, namna gani utaweza kumboreshea mazingira yake afanye kazi ili aweze kupata hela ya kutoa tozo, kuliko anakuja anainuka, umeshaweka sheria lazima toe hichi, anainuka lazima toe hichi, anakuja anajitahidi, anajipekenyua afanye hivi, ajitahidi apike kwenye jua kali kabisa, kali kali kali, jua kali, anapika chapati hapo, unafukuzwa, unatimuliwa. Anajitahidi apike hichi, unakuta unatimuliwa. Anajitahidi azungushe hiki, anatimuliwa. Anajitahidi azungushwe hiki. Ah, mimi nina sheria bwana. Akija huyu mgambo ni kumtimua. Akija basi mtendaji ni kumtimua. Akija mwenyekiti ni kumtimua. Akija si mkuu wa nani ni kumtimua. Akija wa mapato ni kumtimua. Akija TRA ni kumkadiria makadirio makubwa. Kwa nini tusijifunze kuwaza mema kwa ajili ya mtu mwingine? Kwa nini tusifikiri kuinuana sisi kwa sisi? Watanzania tunasema sisi tuna amani. Amani yetu haiwezi kupatikana endapo tu kila mtu atafikiria kumwonea mwingine, atafikiri kumkanyaga mwingine, atafikiri kumzomea ama kumdhoofisha mwingine. Tujue kabisa hapo amani haitakuwepo. Watu mlioko kwenye system, mkitengeneza system yenu vizuri ili kuwashika mikono walioko chini, hii Tanzania itakuwa na amani sana, kwa sababu hata kuweko mtu mgomvi. Huyu aliyeko chini akikanyagwa sana, naye anaanza kujitetea, ah, jamani wanikanyaga. Kuliko mtu unamkanyaga kichwani anakaa kimya, anakuja huyu anakanyaga, anakuja huyu anakanyaga. Siku ya siku anasema, ah, mmenionea sana hapa, hapana sasa. Kwa hiyo tutengeneze mfumo mzuri wa kuwaziana mema. Huyu amwazie mwingine mema na huyu amwazie mwingine mema. Anasema katika kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa 22 kwamba mwanadamu hapiti jema kupita kula na kunywa na kujiburudisha kwa kazi ya mikono yake. Hapiti jema zaidi ya kujiburudisha kwa kazi ya mikono yake. Akiangalia huku amefanikisha hiki, akiangalia huku amefanikisha hiki, akiangalia huku amefanikisha. Kwa hiyo unakuta hivyo vitu vinamtia moyo kwamba niendelee tena na tena, niendelee tena na tena. Sasa unakuta anajitahidi apambane, afanye kazi yake ya mikono ionekane, anakuja huyu anakanyagia. Anatoka huku anapambana hiki, anakuja huyu anakanyaga tena kwa kishindo kizito. Mimi na sheria mimi. Mimi na sheria mimi. Mimi na sheria mimi. Sasa wewe uliye na sheria, kwa nini usifikiri kuwaza mema kwa ajili ya huyo mtu aliyeko chini ili ainuke? Yawezekana wewe ukimsaidia atakuja kulipa fadhila. Hata asipokulipa yeye, bado kwa Mungu wewe utakuwa umewekeza mambo makubwa. Unajua ukiwa kwenye mamlaka fulani, yani ukishafika hiyo hatua unaona kabisa hapa hamna mtu atawa kunitoa wala kunibandua, hapa nimeshafika, naweza nikakufanya chochote. Kumbe unatakiwa kufikiri tu jambo moja tu, wewe ni mtu, hicho ni cheo. Kwa mfano kama mimi nasemaga ndio, mimi ni mama mchungaji kwa jina ninaloitwa mama mchungaji, ama kwa jina yani naitwa mama mchungaji, sio jina tu nimepachikwa, yani ni mama mchungaji. Lakini mimi sishikamani na mama mchungaji kabisa. Nashikamana na kile Mungu atakachonithamini kwacho. Umama mchungaji wangu siuoni kama una kazi. Yaani sioni kazi yake kwanza. Yaani hivi, yani ukishaitwa mama mchungaji ni kumwambia tu mtu hebu niletee maji, hebu niletee hichi. Ah, guswa na kitenge bwana. Ah, lete hichi. Ah, lete hichi. Yaani sipendi hicho zaidi ya yote. Mimi nafanya kazi za mikono na kuwabariki wengine na kuwafanya wengine wainuke. Saa nyingine tunawapa mitaji watu waliokuwa wameshindwa, tunawashika mikono na kuwapa mitaji na kuwapa akili kwamba namna gani wanaweza kujikwamua, kwa sababu mwanadamu anaishi kwa changamoto na kwa machungu makali, ni kwa sababu ya vihoro vingi vinavyoonekana vingi, vihoro vya njaa, hana hiki mara hana hiki mara hana hiki, mara nguo imechanika, hana cha kununua. Kwa hiyo ukimsaidia akili atakuheshimu kwa muda mrefu. Kwa nini Watanzania tusishikane mikono ili kuinuana sisi kwa sisi? Kwani tusishikane mikono? Yaani kwa nini unachukua kitu cha mtu huyu hiki na hiki wewe? Yaani unataka wewe ndo uinuke zaidi, unaacha kwamba huyo mwingine aliyeko chini umshike vizuri ili aweze kukuheshimu. Zawadi yako ya pekee Ni wewe kutenda wema, zawadi yako ya pekee. Hakuna zawadi nyingine kwenye maisha yako. Utakaa kwenye mamlaka utaondoka, utakaa sijui kwenye ubunge utaondoka, utakaa sijui kwenye mwenyekiti utaondoka, utakaa sijui kwenye utendaji utaondoka, utakaa sijui kwenye nini utaondoka. Nafasi yoyote uliopo utaondoka, sijui utakuwa mjumbe wa nini utaondoka. Kwa nini kwenye nafasi uliopo usifikiri kutenda wema? Kwa nini yasikuingie tu hayo? Hata watu wanaokuzunguka tu, anza nao wanaokuzunguka tu, watendee wema. Na hakuna wema zaidi ya kumsaidia mwingine ainuke. Sio mpatie fedha tu ale alale, mpatie akili itakayomfanya asiwe mzigo tena, ama asianze kuwazawaza kesho itakuwaje. Ukimpatia akili huyo mtu atakufurahia sana. Watu wa Mungu, watu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja nasi na katuacha hivi tulivyo kwa makusudi, ili tupangane. Fikiri kuishi kwa wema, usifikiri kuishi kwa ubaya kabisa kabisa. Neema ya Mungu iwe nawe katika kusikia haya na kutafakari. Utakayesikia basi mfuadie hata mwingine ili afikiri tu. Walioko chini wanalia sana kwa sababu wanatamani wainue vichwa, wanashindwa. Wanajitahidi watokeze hapa, wanashindwa. Kuna mamlaka nyingi zimekalia, hiki kimekalia, hiki kimekalia, hiki kimekalia, hiki kimekalia, hiki kimekalia. Kwa hiyo tujifunze kushikana mkono, hata tulioko chini huku tujitahidi sana kushikana mikono pia. Sio we mwenyewe tena unaenda kusema yule pale yuko hivi, yule pale yuko hivi, wakati uko huku huku chini wote hatuonekani, lakini wewe ndio unakimbilia tena kumfanya mwenzio tena asiyeonekana asionekane tena zaidi. Hapana. Lakini kuna kitu kimoja nakiamini sana kwamba mtu akiwa mwenye haki tu popote pale ataonekana. Wajitahidi, fanya wema, tenda wema, huo wema wako hautasahaulika milele na milele. Watasahau wanadamu wengine, lakini miaka itaenda itarudi, bado huo wema wako.